Asante Yesu wa neema. Asante Mungu wa uzima. Asante Mungu wa faraja. Zidisha tena, zidisha tena, zidisha tena. 28 na ule mstari wake wa 13. Karibu.
Bwana atakufanya kuwa kichwa
Sema Bwana atakufanya kuwa kichwa. Rudilia. Tuseme kwa sauti kubwa. Okay.
wala si mkia,
Wala si mkia.
nawe utakuwa juu tu
Nawe utakuwa juu tu,
wala hui chini,
wala hu chini,
utakapoyasikiza maagizo ya Bwana
utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo,
Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya.
kuyaangalia na kuyafanya. Amen. Karibu tusalimiane, tupeane mkono wa karibu, watu wawili watatu wasalimu, waambie karibu sana, uwe na amani kwenye semina hii. Mwambie tumeanza na wewe hii semina, na siku zote nikuone kwenye ibada, siku zote nikuone kwenye ibada, katika jina la Yesu Kristo. Shangilia neno la Mungu kwa makofi makubwa, zidisha makofi yako ukikaa chini. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Albert Byenda, niko mhubiri wa Injili. Namshukuru Mungu kwa wiki ambayo ni nzuri sana. Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Fundi, spika zote za hapa mbele ni kama vile umezitosha, japokuwa sound zilikuwa vizuri sana. Sema amen. Leo tunaanza semina, sawa? Na hii mafundisho usikose hata siku moja, itakuwa vizuri sana. Jitahidi kila siku wewe unafika tena kwa muda unaofaa, alafu unachukua kile ambacho Bwana anataka uchukue. Sema amen. Leo tumesema tutaanza kujifunza kuhusu nguvu. Kwa nini nakatakata hivi? Nguvu za kichwa. Sema nguvu za kichwa. Haujasema vizuri. Sema nguvu za kichwa. Amen. Unajua kuna siri kubwa tu unakwenda kujua leo ambao haukujua sana, na ikafanya kwamba ukose mengi katika baraka zako. Nachokijua ni hiki: Mungu alipomuumba binadamu hajamuumbia maisha mabaya. Sawa? Mungu alipomuumba binadamu hajamuumba ili apate shida sana na ateseke. Hapana. Mungu amemleta kwa kusudi azione baraka za Mungu, aishi wema wa Mungu mpaka afurahi, enjoy kabisa, aseme hakuna aliye kama Mungu. Lakini tatizo ni kwamba shetani alipokuja ameleta kukorofisha mambo ili kwamba binadamu aishi tofauti na mpango wa Mungu. Sawa? Lakini Mungu anataka aturudishe kwenye neema ambayo ilifanya atuumbe. Sema amen. Anonifuata tuone tuko wangapi hapa. Mbarikiwe sana. Alafu baraka za Mungu zipo, na watu kuto kuishi baraka za Mungu, wengine wanakuwa hawana imani kama zile baraka zinaikuwaka, yani zipo. Inafanya wengine kuingia kwenye kutafuta baraka za kimashetani. Wengine wanaingia Freemason, wengine wanaingia machama zibaya sana, kwa sababu tu hawajui kama Mungu anabariki. Lakini leo nakutangazia Mungu anabariki, Mungu anainua, Mungu anaponya, Mungu anafanya makubwa inayopita hata akili za binadamu. Mungu ana uwezo ya kubadili historia ya binadamu kwa dakika fupi sana, kwa sekunde anabadili historia. Aliyekuwa hawezi, Bwana anamfanya anaweza. Aliyekuwa hastahili, Bwana anamfanya kustahili. Aliyekuwa maskini, Bwana anamfanya tajiri. Aliyekuwa amekataliwa, Bwana anamfanya amekubaliwa. Hiyo ni kwa sekunde tu inawezekana. Unajua tunapoingia kwenye semina na mafundisho, kuna watu nawapendaka niwaone kwenye ibada. Nikuona wapo najua hao wanafunzi wangu wananifuataka kwa makini sana. Yaani hawapendi hata kupoteza point. Mbarikiwe na Bwana. Haleluya. Sasa angalia, Kumbukumbu la Torati inapeleka ahadi nyingi sana. Biblia ina ahadi nyingi sana sana sana, na ambazo tukiokoka lazima tunaungamanishwa na zile ahadi. Zile ahadi zilikuwa ahadi za watoto wa Abrahamu, na kila aliyezaliwa katika ukoo wa Ibrahim hakutakiwa kupata shida yoyote, maana ahadi za baba yao Ibrahim zilikuwa juu yao. Utakumbuka kama unasoma Biblia sana, katika kitabu cha Mathayo nafikiri Yesu ameingia hekaluni na kumponya binti moja. Maandiko yanasema Mafarisayo, wazee wa dini, wakamuinukia na kumwambia, kwa nini unamponya huyu wakati leo ni siku ya Sabato? Jibu ya Yesu ilikuwa nini? Akasema, hamjui kama huyu ni binti wa uzao wa Ibrahim, kwa anatakiwa kutendewa haki. Sasa kila aliyetoka katika kizazi cha Ibrahim alikuwa na haki ya kuishi ahadi za Mungu. Alafu Yesu alipokuja kufa kwa ajili yetu, akatufanya wana katika ulimwengu wa roho, tukaungamanishwa pia na uzao wa Ibrahimu, maana tumeamini Yesu. Ijapokuwa Ibrahimu kizazi chake ni kizazi cha imani. Sasa sote tuliopokea imani nasi tumefanyika kuwa watoto wa Ibrahimu. Ina maana kwamba ahadi zote zinazokaa katika Biblia, zile ahadi nasi tunatakiwa kuziishi, maana tuko uzao wa Ibrahimu katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa katika ahadi ambazo alizozitoa Bwana, zipo ahadi ambazo hata hatutasumbukia zitatimilika tu. Hata hatusumbuki zitatimilika tu. Ahadi kama za ulinzi, ukingo, maisha yetu tukiingia kwenye zile ahadi, hata tukiwa katika ulimwengu wa, yani unaingia kwenye mtaa ambao wachawi ni wengi sana, ulinzi utakuwa juu yako tu, hata hujausumbukia, maana Bwana ameitoa kama ahadi kwa maisha ya binadamu. Sema amina. Sema amina. Na kuna ahadi zingine ambazo Bwana amezitoa lakini ameziacha kama mtihani. Tuko sawa sawa? Ina maana gani? Hata kama Bwana ameisema na ameitamka, lakini bado kuna vitu tunatakiwa kufanya ili kwamba hiyo ahadi tuishi kwa maisha yetu. Tusipojua kwamba kuna haki ya Mungu, yani kuna sehemu ya Mungu ambayo anatakiwa kuifanya Mungu, lakini pia nasi tuna wajibu wetu wa kufanya ili kwamba tuishi kile anachokitaka Bwana. Wengine tutabaki na kumnungunikia Bwana bure. Mungu alipotengeneza mambo mengi katika ulimwengu wa roho, mengi ameyamaliza, na anajua ni sisi sasa ndo tunabaki na zamu yetu ili kwamba tuishi lile analolitaka tuliishi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mungu alipoumba, sikia, alikuwa anaumba anafanya hivi. Maandiko yanasema siku ya kwanza akapumzika, siku ya pili akapumzika, siku ya tatu akapumzika, siku ya nne akapumzika, siku ya tano akapumzika, siku ya sita akapumzika, mpaka siku alivyomaliza kazi zake. Biblia inasema tu alikuwa anapumzika, anapumzika, anapumzika. Na Kiswahili cha kusema anapumzika Ni lugha ambayo inaonyesha kwamba atakuja kuendelea. Tuko sawa sawa? Maana mtu akikwambia ninapumzika, ina maana sijamaliza, nitaendelea. Tuko sawa sawa? Na Mungu akapumzika, ina maana akumaliza. Na Yesu atakapokuja, yeye amekuja ili amalize kabisa kazi. Ndio maana alipokwenda, thank you Holy Spirit, alipokwenda kubatizwa na Yohana, Yohana alimswali, inakuwaje unakuja kubatizwa kwangu? Yesu akamjibu, inatupasa kutimiza haki yote. Tunakuja kutimiza haki yote. Na maana baba yangu alikuwa anapumzika, sasa tunakuja ili kutimiza haki yote. Ndio maana Yesu alipopaa Goligota, yeye asingelisema tunapumzika, lakini akasema yote imekwisha. Ina maana yote imekwisha. Maana yake nini? Yule atakayeamini Yesu, kwake Yesu ameshamaliza vyote. Inabaki kujua sisi yatupasayo kufanya ili kwamba tuone zile baraka ambazo tayari ameshamaliza. Ambia jirani, jua likupasalo kufanya. Amina. Mungu hataingia tena sehemu fulani ya kutengenezea kitu fulani. Yote ameshamaliza kutengeneza. Yaani ukihitaji pesa, Mungu ameshamaliza hiyo. Ukihitaji mambo ya kuinuliwa, ashamaliza zamani. Ukihitaji mambo ya kusafiri, kashamaliza. Ukihitaji mambo ya upako, kashamaliza. Inachotakiwa ni wewe sasa kujua nini likupasalo ili kwamba uziteke zile baraka ambazo kashamaliza Bwana. Naamini kuna watu wananielewa. Leo tuna introduce, lakini utanielewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu cheki hizo baraka. Maandiko nasema mtakuwa vichwa, mtakuwa kichwa wala si mkia. Lakini haya yatakukuta endapo utatekeleza na kuangalia sana maagizo ya Bwana. Maana yake nini? Kuna watu walaamini Yesu na watakufa hawakuenjoy na Yesu, kwa sababu hawakutekeleza, hawakuangalia sana maagizo ya Bwana. Sema amina. Acha nikwambie hivi, kuna mambo mawili, kuna maisha mbili katika kuamini Yesu. Tukiamini Yesu mbinguni tunaenda, lakini kule kuamini Yesu hakujatufanya tuishi raha duniani. Kuna maagizo tukiijua tunaishi vizuri kama watoto wa mfalme. Kwa hiyo kuamini Yesu tunaenda mbinguni, lakini kushika kanuni zake tuna enjoy na kuishi wema wake hapa duniani. Tunaishi utamu wa Yesu kama alivyo zaidi kuzidi asali. Tunaishi yale kama tunatekeleza. Sasa aliposema utakuwa kichwa, wangapi wananielewa kidogo? Wameanza jaribu kuelewa. Aliposema utakuwa kichwa wala si mkia, ina maana hakusema wewe ni kichwa. Hajasema wewe ni kichwa, bali amesema utakuwa. Unajua kuna watu wengi wakitunga wimbo, waimbaji wengi wanaimba makosa mengi sana. Nimefuata mwimbaji mmoja ameimba eti ningetoa njiwa wapi ili nipate msamaha. Anasahau kama hata ungelipata njiwa usingeliokolewa kwa njiwa. Njiwa zilikuwepo, lakini watu hawajaokolewa kwa njia. Lazima kujiswali, tungepata damu ya Yesu wapi? Maana damu zilikuwa, mambuzi walikuwa na damu, ng'ombe walikuwa na damu, lakini damu yao ilikuwa haina uwezo ya kuondoa dhambi, ilikuwa na uwezo ya kufunika dhambi, lakini damu ya Yesu peke yake ndiyo ilikuwa na uwezo ya kuondoa dhambi. Sasa ukijiswali, ningetosha njiwa wapi? Njiwa zilikuwepo na hazikuokoa. Nani ananipata vizuri? Haleluya. Na kuna wengine wanasema eti Bwana anasema mimi ni kichwa, wewe si kichwa. Bwana hajasema hivyo. Lakini Bwana anasema utakuwa kichwa endapo utashika Hii mafundisho inahusu wale ambao wana future ya kuinuliwa, wale ambao wana imani ya kuja kuwa vichwa katika maisha yao. Hii mafundisho inahusu wale watu. Ambia jirani, wewe kama hutakuwa kichwa hii hautatuelewa. Maana kuna watu wengine wameshaelewa umaskini ni maisha yao. Wameelewa kwamba ukosefu ndo maisha yao. Ameshaelewa kwamba mimi nitakufa sitaona raha ya maisha. Wewe acha nikwambie, Bwana akiokoa anaokoa roho, mwili, nafsi. Ina maana wokovu haujakuja kwa roho tu na nafsi, lakini hata miili yetu lazima inaishi matokeo ya wokovu. Ukiokoka lazima hata mwili wako unaenjoy mpaka umesema kweli nimefurahi kumjua Yesu. Isingelikuwa Yesu kama haya yote nisingelikutana nayo. Leo nakuja kuambia utakuwa kichwa katika jina la Yesu Kristo, wala si mkia. Ni ahadi. Ni ahadi yetu. Kama vile tunayo ahadi hapa kwamba Bwana atainua watu. Ni ahadi yetu. Sasa kama hutaki amini haya, we haufai hapa. Sisi tunaamini kwamba Bwana atatufanya vichwa katika jina la Yesu. Sasa Mungu alipoanza sema mtakaposhika katika viungo vyako vyote vya mwili, kiungo ambacho kina umuhimu sana ni kichwa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mtu akiwa hana kichwa hawezi kuishi duniani. Yule tutamkimbia. Sikiza, hospitalini anaweza kajifungue mzazi, alafu inatokea bahati mbaya na mzaa mtoto ambaye hana miguu. Yule atapokelewa kwenye jamii na tutaishi naye. Tuko sawa sawa? Anaweza akazaliwe mlemavu, tutampokea na tutaishi. Anaweza azaliwe mtu ambaye mikono yake haifanyi kazi, tutampokea na tutaishi naye. Anaweza akazaliwe mtu ambaye hana macho, anakuwa kipofu, tutampokea na tutaishi naye. Lakini akizaliwa yule ambaye hana, yule tunampokea kweli? Nauliza, yule tunampokea? Hatumpokei, tutakataa kabisa kuishi naye. Ndo hapo utaelewa kumbi binadamu ni nini. Gusa kichwa chako hivi. Sema, kichwa changu ni wewe umepeleka baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. Binadamu ni kichwa. Na wamama wanasema mimba inapokuwa tumboni, ikifika kipindi cha kuanza kutengeneza viungo tofauti, cha kwanza ambacho kinaanza kutengenezwa nini? Kichwa. Kama tunaenda mashuleni, kama mtu nasikia nakwambia naenda chuo kikuu, tunavyovipeleka kule sio vifua, tunapeleka kule nini? Na kama kichwa chako hakiko sawa, utafeli kule. Ndio utaelewa kwamba haujapeleka urembo wako, lakini ulipeleka nini? Na katika maisha yote hii weke akilini, vitu vyote utakavyoviingilia, usitegemee uzuri wako, unapeleka kichwa, unapeleka kichwa. Ndio maana hata unyumba sio kesi ya watoto wadogo, ni wale ambao vichwa vyao vimekomaa, wanajua vitu ambavyo wanavipeleka. Ukifikiri kwamba sasa wanaume wanaoa uyana na urembo, hautakuja kuelewa na hautadumu huko. Unachokipeleka kule sio weupe wako, sio weusi wako, lakini kichwa ambacho kimekomaa na kimejengeka kiakili ndio kina haja ya kwenda huko. Hata kanisani, mnapokuja hapa kanisani, hamleti mavazi yenu tuone jinsi mmevaa leo, hamjakuja tuone jinsi mmependeza. Mlivyovileta hapa ni vichwa vyenu, ili kwamba tuweke elimu ya roho ndani ya vile. Wewe unafikiri umaskini uko kwenye mfuko wako, maana kila mara ukigusa huku hamna kitu. Acha nikwambie, umaskini wako hauko kwenye pochi. Umaskini wako uko kwenye kichwa. Kuna mtu anaweza akakosa hela mfukoni, lakini ziko. Tuko sawa sawa? Na Mungu akijua ukishindwa kusimama kwenye eneo la kichwa chako Mbarikiwe na Bwana. Mbarikiwe na Bwana. Je, kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Sasa angalia. Kichwa. Wataalamu sana wanasema hivi. Wanasema hivi. Unanifuata? Unanifuata? Akifa mtu ambaye alikuwa na akili sana, hata akizikwa, kuna watu wanataka sana kuenda kaburini wakafufue mpaka wakatoe nini? Umewahi sikia hicho? Wakaondoke na hicho kichwa tu. Na wazungu wanajua kuna vichwa ambavyo wakivipata, wakivitia kwenye mashini zao, bado watapata material hapo kutokana na kile. Ndiyo maana kama umeshasikia wale waliogundua vitu vikubwa, tunasikia yule aligundua, amefanikiwa kugundua dawa ya ukimwi, dawa sijui ya nini. Wanapofariki wale watu wanaambia nini? Msiwaonyeshe watu eneo mliko nizika. Maana mashini zingine zikipata kichwa cha mtu ambaye alikuwa na akili sana, wanakitumia. Na katika ulimwengu wa roho, shetani akitaka kukupiga vita, hatapiga mkono wako, hatapiga miguu, lakini atapiga kichwa. Vita mbaya katika maisha ya roho ni vita ya kichwa. Kichwa chako kikipata shida, utaelewa kwamba hivi vitu, akiwa ni kipofu lakini sikio basi inafanya kazi. Hautamkutana mtu ambaye ana ulemavu huu tatu, hautamkuta. Maana Mungu hawezi akamwache mtu vile. Sasa wewe ambaye macho yako inaona, sikio inasikia, kinywa kinafanya kazi, basi umebarikiwa mno. Kwanza kila mtu amwambie Bwana asante kwa vitu hivi vitatu, maana vinafanya kazi. Sema amina. Sema amina. Sasa baraka za kichwa zinatokea wapi? Nifuate kwa makini. Leo nina introduce tu. Na sitakaa sana. Na introduce alafu kesho nafuatilia mambo yangu sawa sawa. Bwana asifiwe. Unajua tunapokuletea neno la Mungu unatakiwa kutufuata kwa makini. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Neno nilalokuletea wewe, mimi ninayelileta najua natoka nalo wapi. Lakini wewe unayekuja kusikia neno, wewe unatokea ofisini pako. Unanielewa? Wewe unatokea ofisini pako, lakini mimi natokea kwenye maandalizi ya hili neno. Kwa hiyo mimi najua ninachokileta, wewe hujajua unachokuja kukichukua. Sasa nikikwambia nifuate kwa makini, najua ninaleta nini. Mimi nimetumia muda wangu kujifunza hili somo. Wewe umetoka tu ofisini naenda kanisani. Hujui unakuja kukutana na nini. Lakini mimi najua nakuletea nini. Ubarikiwe. Kinywa ni kwa ajili ya kusema. Macho ni kwa ajili ya kuona. Sikio ni kwa ajili ya kusikia. Sasa katika maisha yetu binadamu tunapata tatizo la kutokujua kama hivi vitatu vinafanya kazi kwa pamoja. Lakini sisi tunabaki kwa hii tu. Hapa tu tunataka tuone. Maisha yetu inaishia hapa. Bwana, nataka nione gorofa. Bwana, nataka nione harusi yangu mwaka huu. Nataka nione na nunua gari. Nataka nione baraka. Watu wengi hapa wanataka waone. Lakini kabla haujaona, Bwana akikuletea kitu ukione haraka, atakuwa ametambukia hiki na kilichoonekana huku ni kitu kilichopitia hapa na kikapita hapa, ndo kikaonekana huku. Kama unataka kuwa mwerevu katika mambo ya kuona, kuna mwingine hata hujahitaji kuyaona, utamwambia Bwana, nataka kwanza niyasikie.
Kuna watu kwanza wanaanza nielewa. Kuna vitu ukisikia, sikio ikikupea kitu fulani, Bwana anataka kinywa yako ijifunze kukiri kile kitu. Haujanielewa. Kuna mambo ukiyasikia lazima unayaleta kwenye kinywa, unayakiri. Ukimaliza kuyakiri lazima utayaona katika jina la Yesu Kristo. Kitu kitoka kwenye sikio kinapita kwenye kinywa, unayakiri, matukio yake ni kuyaona. Matatizo ya Wakristo, tunataka kuona mambo ambayo hatujayasikia wala hatujayakiri. Nguvu zetu katika kumwona Bwana zinabaki kwenye sikio na kwenye kukiri. Maana yake ni nini? Yale unayoyasikia ndiyo yale yatakayokupata. Yale unayoyasikia ndiyo yale yatakayo kukuta. Ukisikia mambo ya kutisha utatishwa. Ukisikia mambo ya umaskini utakuwa maskini. Ukisikia mambo ya kushindwa shindwa utashindwa. Ukisikia mambo ya kuanguka utaanguka. Ukisikia mambo mabaya utakuwa mbaya. Ukisikia mambo ya imani utakuwa na imani. Ukisikia mambo ya kuinuliwa utainuliwa. Ukisikia mambo ya kufanikiwa utafanyikiwa. Kile kinachosikilika sikioni ndiyo kile kinachofuatilia maisha yako kila mara. Ndio maana nimekwambia sio kila semina unaingia. Ukiingia kwenye semina wanafundisha mapepo, unasikia nini? Utapatwa na nini? Maana ndo kitu umefanya nini? Hapa masikio hii inatengeneza uutu wa roho. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa kile unachokisikia kikitoka hapa unakitia kinywani, unakiri. Ukikiri lazima macho inaona. Nataka nimalize na huu mfano, alafu kesho nitaanza na sikio. Kesho tutasoma sikio tu, sawa? Nakamata mtu anaitwaye Bartimayo. Sema Bartimayo. Sema Bartimayo. Bartimayo alikuwa na tatizo gani? La kufanya nini? La kufanya nini? Bartimayo hakuwa naona. Na ungelimuona Bartimayo anamcheka kwa sababu ni kipofu, lakini na wewe ungelirudi kidogo jifunze Bartimayo, ungelikutana kwamba hata nawe wewe pia ni kipofu. Kwa sababu kipofu ni yule asiyeona. Ni sikio yake inafanya kazi na kinywa chake. Maandiko yanasema siku moja anakaa sehemu akasikia kuna mtu akafanya nini? Akafanya nini? Akasikia kuna mtu anapita, akauliza, nini inatumika? Uliza jirani, ni mangapi ulisikia na ni mangapi ulikiri? Aliposikia Yesu anapita, akauliza, akatumia mdomo, ni nini? Wakamwambia Yesu Mnazareti anapita hapa. Akasema sawa, hivi nimesikia yatosha, inachosalia hapa ni mimi sasa kukiri. Kuna mambo haujaona, lakini hivi umesikia yatosha kuyakiri, yanaweza yakatokea sasa katika maisha yako. Sio kila unachokiona ndicho utakachokiamini. Kingine tu hivi umekisikia inatosha. Ingia kwenye mfumo wa kuyakiri, yatatokea kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Aliposikia akakiri, mwana wa Daudi. Yesu alipokuja kumuona akamwambia nikufanyie nini? Akajua zoezi limeshaisha, kikitoka hapa kinaingia hapa, mwisho wa siku ni kufanya nini? Ni kuona. Akamwambia hapa nimemaliza mtihani, nimeshasikia, nimeshakiri, sasa nataka kuona katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii kuna neno na kwenda kusikia hapa Mito ya Baraka. Ukisikia ikiri katika jina la Yesu. Baada ya kuikiri utaiona inatokea katika. Aliyekutesa maishani mwako ni wewe uliyejifikiria kuna vitu utaviona japo hujavisikia. Mungu hawezi kuletea kitu ambacho hujawahi kusikia. Haujawahi kusikia, hawezi.
Lazima anakuletea. Ukisikia unakiri, ukikiri unaona kichwa kinapata samani. Maandiko yakasema mtakuwa agawe. Haya, sema amina. Haleluya, haleluya. Kuna vitu tukisikia tunakiri, tunafanya nini? Sasa kama Bwana alisema utakuwa kichwa, alitaka kuambia simamia sana mambo ya kusikia. Kilichokutesa ni kusikia. Kuna mtu ulimkataa bure sababu walikuletea maneno yake. Eti yule ana wengine huko Kigamboni, anaenda kuwatafuta wasichana wengine. Aliporudi kwako, mimi na wewe sitaki tena, nimesikia, nimesikia, nimesikia una wadada wengine, akwambia hicho umesikia, kwa sababu umesikia basi. Waliobarikiwa na Bwana hawakusikia kila kitu, walibalance anavyovisikia. Sio kila kitu kitaingia kwenye sikio lako. Nataka uandike hili neno vizuri. Sio kila neno utapea sikio lako, na sio kila sikio utapea neno lako. Nirudilie. Sio kila sikio utapea neno lako, na sio kila neno utalipa sikio lako. Haujasikia tu. Ya. Na Biblia ikasema hivi katika kitabu cha Isaya, nileteeni wale watu ambao wana masikio lakini hawasikii. Kuna watu hapa wana sikio lakini halisikii. Lazima tuwahubiri. Tunajiuliza tuwafanyaje ili msikie. Kuna mtu hapa nakaa, Bwana nataka nione baraka. Wakati wanakuambia kuna sadaka unavozitoa, Bwana anaachilia baraka. Anasema hivi, kanijaribu kwa fungo la 10, utakapoifanya uone jinsi nitafungua madirisha ya mbingu. Sasa inakuwaje macho yako inakaa kusubiria baraka ijapokuwa sikio lako linakataa kusikia habari ya fungo la 10? Unaona hapa hakuna amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka usikie. Ukisikia unaelewa. Haleluya. Ukielewa unakiri, mwisho unaona baraka za Bwana. Tusidanganyane watoto wa Bwana. Kuna vitu vingine hatutabarikiwa maana tunapenda tu tuone tunakuwa na magari, tunapenda tuone tunakuwa na manyumba magorofa kalikali, tunataka tu macho ione. Lakini kuna vitu tunatakiwa kusikia tutekeleze ili tuone vile vitu. Lakini kwenye kusikia vile tunakataa kusikia, lakini huko tunasubiria kuona. Tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Tutainuliwaje na hatusikii? Wakati wanakuambia semina linaandaliwa kanisani, kwa nini unabaki kwako? Utasikiaje neno kwako nyumbani? Njoo usikie hapa, usikie. Baraka za Bwana zinaanza na kusikia. Vyote alivyoviumba Bwana vinasikia. Vinasikia. Hebu cheki. Mungu alipoanza kuumba, maandiko yalikuwa nasema, akasema miti iwe na miti, miti iwe, miti ika, sema miti iwe, miti ikawa. Aha. Kama alisema miti iwe alafu miti ikawa, ina maana alipotamka miti iwe, kwa nini aliposema miti iwe mawe hayajatokea? Ha? Kwa nini aliposema miti iwe mawe hayajatokea? Ha? Mawe, yani huko ambako vilikuwepo vilijua utaratibu wa yani waliposema miti iwe, mawe wakaambiana na milima, sio wewe, wanamuita nani? Kumbe alivyoviumba Bwana vinafanya nini? Ndio maana kuna mengine ukitaka Bwana akupatie, sio unayaomba lakini unasema nayo inasikia. Angalia Mathayo akasema nini? Bwana akasema mtasema na mlima uondoke nao utaongoka. Mtasema, ina maana mlima una Kama ni magonjwa inasikia, kama ni mali inasikia, kama ni pesa inasikia. Mengine tutakapojua kama yanasikia, tutaanza yakiri. Tunasema shilingi njoo, yanafuata maisha yako. Tunasema uponyaji njoo, unasikia na unatokea. Tunasema raha njoo, inasikia. Vyote alivyoviumba Bwana vinasikia. Nataka niseme na watoto wa Mito ya Baraka, hili ni kanisa la roho, hili ni kanisa linaloongozwa kiroho. Watu wa roho wanaenda kwa imani. Alivyovileta Bwana vinasikia, vinasikia. Magonjwa ikianza inuka kwenye mwili wako, sema nao, ewe magonjwa, inasikia, inasikia. Maandiko akasema mtakuwa vichwa. Cha msingi cha kwanza ni nini? Mambo yote iko hapa, mambo yote iko hapa, mambo yote iko. Yule ambaye anasema tazama huyu sasa yeye amekuwa na kazi, mimi sina kazi. Hiyo kazi alisikia kama huko wanatafuta mfanyakazi. Naiombea sikio yako katika jina la Yesu Kristo. Ipokee neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ikasikia neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hebu angalia, angalia, namalizia kwa hapa afu kesho naendelea. Maandiko nasema Mungu anamkamata Hezekia, anamuuliza, je, mifupa hii inaweza kuishi tena? Akamwambia wewe. Alafu Bwana akamwambia katabiri juu ya mifupa mikavu. Maandiko yanasema mifupa hiyo haikuwa na ngozi tena. Tuko sawa sawa? Mifupa hiyo haikuwa na minofu tena. Manyama ilikuwa hayako tena. Mifupa hiyo ilikuwa haina damu tena. Mifupa hiyo ilikuwa haina mishipa tena. Ingawaje ilikuwa haina vile vyote, ilikuwa mifupa mikavu, lakini haijapoteza kitu kimoja. Mifupa hiyo ilikuwa na sikio. Maana alipoanza kutabiri, neno la kwanza alilolitamka ni nini? Enyi mifupa mikavu sikieni. Ina maana haikuwa na mishipa, haikuwa na minofu, haikuwa na yale yote, lakini bado sikio ilikuwepo. Nataka nitabirie mtu mmoja, hauna magari, hauna pesa, hauna hiki, lakini hivi una sikio la kusikia neno la Bwana, inawezekana kupata vile vyote ulivyovikusudia. Misikio inatosha kwako. Walikunyima vya kwao, lakini walikuachia sikio ya kusikiliza injili ya Bwana. Hivi sikio lako liko hapo, Bwana anaenda kutengeneza mambo makubwa tena. Baraka zote zinaanzia kwenye sikio. Ndio maana siku zote Mito ya Baraka tunaleta semina ili watu wasikie. Wakisikia baraka zinaingia, wakisikia neema inapanda, wakisikia kibali kinatokea. Nami leo niko natangaza, hii wiki ni wiki wa kichwa chako kupokea baraka. Sikio lako linakwenda kusikiliza maneno ya Bwana. Sikio lako linasikiliza neema ingine ingine. Kuna vitu vitatokea kivipya, maana sasa unajua kutumia sikio lako. Mbarikiwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Simama tuombe Mungu. Kesho tunaanza na sikio. Sikio. Haleluya. Ndio utaelewa kwamba sio kila taarifa unatakiwa kupea sikio. Eti taarifa gani hiyo jamani? Naomba nami mnieleze. Naiva. Kuna mambo mengine utawaambia ishieni huko, sikio hili ni njia ya baraka zangu. Sio kila kitu nitaruhusu kipite hapo. Hivi unajua kama yule asiyekupenda atakuletea taarifa zibaya? Kesho utaelewa. Mbarikiwe. Mbarikiwe na Bwana. Weka mikono yako juu. Utamwambia Bwana hivi. Fungua kinywa, sema Baba katika jina la Yesu Kristo. Omba zaidi ya pale, sema Baba katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru kwa neema yako hii. Umenileta hapa kunifunza maneno yako. Unataka niwe kichwa, na mpaka sasa sijakuwa kichwa. Sijafikia malevo ya kichwa. Kichwa inategemea sikio, inategemea kinywa na inategemea macho. Sema Baba, kuna vitu nataka nivione mwaka huu kabla hujakwisha. Kuna vitu nataka nione, nataka nione, nataka nione, lakini kuviona chanzo chake ni kusikia.
Tengeneza sikio langu Bwana.